Ya neno. Mfalme amani, muumba mbingu na nchi, mwenye enzi, mwenye mamlaka, ni wewe tu Bwana. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo tukisema kwamba wewe ndiye Mungu. Kando na wewe mfalme, sijaona aliye kama wewe. Kwa hakika umetuwezesha tukaona asubuhi ya leo. Kwa hakika umetupatia uhai na uzima, twasema ni asante. Tuko na kila sababu chini ya jua ya kusema wewe ndiye Mungu. Baba, nimesimama mbele ya wateule wako mfalme amani kwa ajili ya neno lako. Wacha Bwana mfalme amani nikajinyenyekeshe Bwana, ili Baba ukajitukuze katika neno lako. Wana wako wanapofunguliwa Jehova, wanapopata mwelekeo kupitia neno lako Baba, sifa na shukran Jehova watakurudishia. Asante Bwana kwa ajili ya kibali chako, na katika jina kuu la Yesu Kristo Baba nimeomba na hata kuamini. Hiyo amen haitoshi Yesu. Mtu aseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Andiko letu la kwanza venye nimesema hapo nyuma inatoka katika kitabu cha Amosi 3 mstari wa 2. Na ni swali mnaulizwa. Mwandishi anakuuliza swali ya kwamba ni nyinyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizo duniani. Hiyo ni swali ya kwanza. Mungu anauliza, ukijiangalia we mwenyewe, ni wewe peke yako Mungu alikujua katika hii dunia kote akakupatia wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni swali unaulizwa. Ni wewe tu Mungu alikujua akakupa ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wewe tu Mungu alikujua akakupa kazi. Ni wewe tu Mungu alikujua akakupa biashara. Ni wewe tu Mungu alikujua akakupandisha cheo. Ni wewe tu Mungu alikujua akakupa uhai. Ni wewe tu Mungu alikujua akakupa uzima. Hiyo ni swali unaulizwa. Kila mtu akona jibu peke yake, mimi sina jibu. Hiyo ni swali unaulizwa. Inafaa ujiulize, ni umetoa nini uko na hiyo uhai asubuhi ya leo? Ni gharama gani umeenda uko na hiyo uzima? Ni nini umetoa uko kwa hiyo ndoa? Ni nini umefanya umepewa hiyo kazi? Ni nini umefanyia Mungu imetuma leo hii unasherekea wokovu, umeokoka? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema kwa sababu kulikuwa na wengine, lakini Mungu alikupenda. Anasema licha ya kwamba nilikupenda kiasi hicho, nikakupatia zingine, zile vitu nimenyima wengine. Kuna wale walipanga maono 2013 hawajafika, lakini wewe umefika 2013. Mungu anasema kwa ile dhambi yote utakuwa umetenda, Mungu atalipiza. Bwana napewe sifa. Hiyo ndiyo Amosi anatuambia. Amosi alipokuwa akiandikia watu wa Israeli, alikuwa anawaambia ya kwamba mlipokuwa kule Misri tulikuwa na wana wa kina Ismaeli. Wakina Ismaeli pia alikuwa na vijana 12. Mandugu zako, mandugu ya Yakobo walikuwa na watoto yao. Kuna watu wa kina Lutu walikuwa na watoto, lakini Mungu hakupenda watoto wao. Mungu akapenda wana wa Yakobo. Asubuhi ya leo wewe ndio mwana wa Yakobo nazungumza naye. Inafaa ujiulize, ikiwa wewe umeamuka asubuhi na ukavaa nguo na ukajiangalia kwa kioo, ukapaka mafuta, ni wewe peke yako Mungu anakujua chini ya jua. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo tunapozungumza, kuna mtu ako Kenyatta, mpaka kama unaweza mwambia ya kwamba nitakupatia ruhusa ya dakika 5 usimame urukie Mungu, huu mtu ataruka hata kama akuuchi. Lakini wewe ukiambiwa pigia Mungu makofi, unapiga ni kama unapigia kuku. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unapojiangalia unaona ya kwamba hii uhai ni wangu tu, mamangu alinizaa nikiwa hai. Kuna rika yako haijafika mahali umefika. Mungu anasema kwamba licha ya kwamba nilijua wengine lakini nikawanyima hii uhai. Licha ya kwamba nilijua wengine nikawanyima hii uzima. Licha ya kwamba nilijua wengine hawana hiyo ndoa. Licha ya kwamba nilijua wengine hawana hiyo mavazi mazuri. Licha ya kwamba nilijua wengine hawajapokea hiyo wokovu, wako kwa usherati, kwa uzinzi, kwa ulevi, ni waizi, lakini we nilikutoa mahali pale. Sitakubali tena uendelee na njia zao potovu. Nitakulipiza kwa kila jambo utafanya, sio yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio Amosi anatuambia ya kwamba sio wewe peke yako Mungu anakujua.
Kama naweza kuuliza wewe kwenyu peke yako unaweza pata mali umetoka kwa boma watu wanakunywa pombe. Unatoka kwa boma watu waoleki. Unatoka kwa boma watu hawana kazi. Hata ukiangalia pengine kwenyu wewe peke yako ndio uko Nairobi. Bwana apewe sifa. Pengine kwetu mimi ndio mchungaji. Andiko inauliza, wewe deacon ulifanya nini nikakutoa kwa mandugu zako nikakuweka mchungaji? Mungu anasema licha ya kwamba nilikupenda kiasi hicho, lazima kila uovu nitalipiza. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi najua Wakristo wamejiuliza maswali. Mtu anasema tangu nipokee wokovu nateseka tu. Tangu nipokee wokovu sina kazi mzuri. Tangu nipate wokovu biashara yangu imeanguka. Tangu nipokee wokovu mzee amekwama kwa mpango wa kando. Tangu nipokee wokovu sijaona hii na hii na hii na hii. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema kwamba ule mwana unaopenda ndio mnamrudisha. Tuende kwa haraka kwa Ibrania 12 mstari wa 5. Waebrania 12 mstari wa 5. Ukifika pale sema amen. Na usiseme amen kama una Biblia. Juzi umefika pale na nini? Bwana Yesu apewe sifa. Waebrania 12 mstari wa 5 inasema hivi. Tena mmesahau yale maonyo. Tena mmesahau yale maonyo yasemayo nyinyi kama kusema na wana. Mwanangu, usiadharau marudio ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wala usizimie moyo ukikemewa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 6 inatuambia nini? Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoona ya kwamba unapigwa na magonjwa, hiyo Mungu anakurejesha katika njia inayofaa. Unapoona Mungu anakupiga na njaa, Mungu anakurejesha katika njia, kwa sababu Mungu sio kama mwanadamu atashika kiboko akutandike kiboko. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoona wewe unapanga mambo, inapofika mwisho wa mwezi inafaa uchukue pesa yako uende ukajenge nyumba. Mwaka imeisha, umeweka pesa yako kwa chama, uende uchukue elfu zako 500, uende ukajenge nyumba. Mwenye anashika pesa amekula pesa. Mungu anakurudisha kwenye njia. Kwa sababu anasema nini? Katika kila tendo mbaya utakuwa umetenda, mimi Mungu nitakuwa nikikurejesha. Bwana Yesu apewe sifa. Atakurejesha kwa njia gani? Anasema ule mwana nampenda ndiye anamrejesha. Bwana na apewe sifa. Mstari wa 7 iko na kitu pale. Inasema hivi: ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Bwana Yesu apewe sifa. Ni mtoto gani baba anamuacha tu? Hii unaulizwa kwenye andiko. Ni mwana gani asiyerudiwa na babaye? Ukiona ule baba amewacha tu watoto tu, hata akiingia kwa nyumba saa 1 ama saa 12 ama saa 11, watoto wanaingia saa 4 saa 5, huyu mzee anaja na hao watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoona tu wazazi walikuacha tu kwa wanarika, unapoona wazazi walichoka na wewe, wewe unaingia saa ile unataka, unatoka ukitaka, unafanya chochote ukitaka, unavaa ile nguo unataka, unakula chochote unataka, unakunywa chochote unataka, mzazi aliwachana na wewe. Andiko inatuambia huyu ni mwana haramu. Ule mtoto sio wako, hata hutaki kujali. Hata ukiona anakula takataka si wako, ukiona akiwa uji si wako, ukiona ananyang'anya watu si wako, ukiona anakunywa pombe si wako. Mstari wa 7 inasema kwamba ni mwana gani asiyerudiwa na baba yake? Bwana Yesu apewe sifa. Unapoona tunapiga katika mapigo, tunapita katika mapigo, tunapiga katika sehemu ngumu, tunakaa na njaa, tunatembea ile haifai, tunaomba tusipo bila Mungu kukujibu, Jehova ataturejesha katika njia zake. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 8 iko na jambo pale. Mstari wa 8 nasema nini? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungo la wote, ndipo mmekuwa Wana wa haramu nyinyi, wala si wana halali. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoona wewe umeokoka na bado unafanya matendo yako, unapoona wewe umeokoka na bado uko na wale marafiki wa nje, unapoona wewe umeokoka na bado unatembea katika njia zako na mambo yako inaenda tu nywe, wewe sio wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoona umeokoka lakini unaweza onja kidogo, unapoona umeokoka lakini unaweza chana kidogo, unapoona umeokoka lakini mpango wa kando umebaki na moja, lakini mambo yako mpango yako inaenda nywe, Mungu aliwachana na wewe. Wewe sio mwana wa Mungu wa ukweli. Andiko imesema wazi ya kwamba yule mwana asiyerudia na babake, huyu mwana sio wa ubaba. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaulizwa ya kwamba je, ni nyinyi tu peke yenu ni nini aliwajua katika taifa mzima, ama kulikuwa na wengine? Na kama kulikuwa na wengine, ni nini mlifanya tofauti ikatuma Mungu akawapende? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja anataka kunipatia ile jumba sito. Sina hiyo jumbe, wacha kupiga story na mwenzako. Story utapiga ukipita ile mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoona mambo yako inaenda sawa sawa na umeokoka na unafanya mambo ingine kando na wokovu, Mungu aliwachana na wewe, wewe ni wa shetani. Verse ya mwisho, verse 11 katika Hebrews 12 verse 11 inasema kitu pale. Biblia inasema hivi: kila adhabu wakati wake haionekani kama kitu cha furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kila adhabu kwa ile wakati mtoto anachapwa kiboko akienda shule, anaona mzazi amemuonea. Andiko inatuambia hivyo ya kwamba kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Bwana na apewe sifa. Napopatia tena ujumbe mwingine wapendwa, andiko inatuambia ya kwamba wakati mtu anarudiwa, wakati mtoto unamchapa, wakati unamwamsha asubuhi, wakati anatembea mguu, wakati mtoto anaenda katika hiyo mwenendo, anasema si baba angeniwacha tu, mimi hata sioni maana ya masomo. Si kuna kazi ya kuvuta mkokoteni, si watu wengine wanachimba choo, si wengine wanafungua mtaro, mbona baba anang'ang'ana na mimi, mimi hata sitaki kuendesha hiyo gari kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Andiko inasema kwamba siku moja wana wa Mungu alipofika kwa Mwenyezi Mungu, malaika, shetani pia akashuka, akaambia Mungu, mbona umeweka Ayubu na mali mingi kiasi hicho? Bwana apewe sifa. Shetani akaambia Mungu, wacha niende nikajaribu Ayubu kama Ayubu atakuacha. Wapendwa, Ayubu aliteswa, mali ya Ayubu ikaisha na siku moja. Watoto wa Ayubu wakakufa na siku moja. Ayubu akabaki hivyo hivyo. Ayubu bado alisimama na Mungu. Hiyo ni wakati wa kujaribiwa. Wapendwa, kuna mtu mmoja siku moja aliniambia, Deacon, mimi nasikia kuchoka. Ningekuja asubuhi nikwambie usichoke. Ni wakati wako wa kurudiwa na Mungu. Mtu akaniambia ni mtumishi, mimi nasikia kuchoka. Na kuambia usichoke, ni wakati wa Mungu. Wakati Mungu anakurudia itakuwa mzito. Ilibidi marafiki wa Ayubu wakauliza Ayubu, Ayubu, ni dhambi gani ulifanya kwa sababu wewe unamcha Mungu, Mungu akakutandika kiasi hichi? Wapendwa, kama utajua Mungu utachoka. Watoto wakakufa, Ayubu wakabaki peke yake. Wanyama wakaenda wote, kondoo ikaenda. Andiko inasema kwamba ule mtu aliyekuwa anachunga kondoo akaingia mara hiyo hiyo kwa nyumba akaambia Ayubu, nilikuwa nachunga kondoo kwenye shamba pale, lakini tetemeko la ardhi ikakuja, kondoo zikasama, mimi ndio nikakuja mbio nikakuletea ujumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla amalize, mwenye anasimamia ngamia akakuja akaambia Ayubu the same same story. Kijana mmoja akatoka kwa nyumba ya Ayubu mkubwa akaambia, dadi, tulikuwa pale kwa nyumba ya kijana mkubwa, mtetemeko ikakuja, vijana wote wakakufa, mimi ndio nikatoroka. Bwana apewe sifa. Yule kijana amepelekea Ayubu ujumbe, sio wa Ayubu. Hiyo ni wakati wa kurudiwa.
Andiko inasema katika Ayubu 42 mstari wa 2 ya kwamba wale vijana Ayubu alizaa, wale wasichana Ayubu alizaa walikuwa warembo kushinda wasichana wa Ayubu wa kwanza. Bwana na apewe sifa. Wacha kuangalia hiyo kazi inakutatiza. Wacha kuangalia venye biashara imekupeleka. Wacha kuangalia venye mambo yako imekaa. Mungu anasema ni wakati wetu wa kurudiwa. Yakobo inasema nini 1 mstari wa 2? Ya kwamba ndugu zangu, mjihesabu wenye haki mnapopitia majaribu mbalimbali, kwa sababu kujaribia kwa imani yenyu huleta subira. Subira mpaka ifanye kazi kamilifu na itimilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Andiko inasema nini wapendwa? Ya kwamba Ana alilia mtoto mpaka Ana amekomaa. Wakati alizaa Samueli hakutukana Penina. Bwana na apewe sifa. Wakati Ana alipata Samueli hakutukana Penina venye tu Penina alikuwa anamtukana. Yaani Mungu anataka uteseke mpaka wakati utaona mtu akiwa uchi utatoa nguo yako umpatie. Hiyo ni wakati wa kurudiwa. Mungu anataka ukae njaa mpaka wakati utaona mtoto wa mtu anakula kwa takataka, utaenda unapika unampelekea chakula. Bwana apewe sifa. Mungu anataka Bwana akusumbue mpaka wakati utasikia mama mwingine anapiga duru usiku, utamfungulia mlango aingie ndani. Bwana apewe sifa. Andiko inasema nini wapendwa? Ya kwamba Yusufu baada ya kuchukiwa na mandugu zake akauzwa Misri. Misri alipoingia katika nyumba ya Potifa, mke wa Potifa anataka afanye mapenzi, akakataa, akatupwa gerezani. Yusufu alikaa Misri kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mwenyezi Mungu. Ni kipindi ya kurudiwa. Yusufu alikaa Misri mpaka wakati Mungu amempelekea mandugu zake watawale. Anawaoji, anawaambia ya kwamba nyinyi mnafanana, mnakaa vijana wa mtu mmoja. Wanasema ndio, sisi ni wa baba moja. Baba yenu anaitwa nani? Israeli. Mlikuwa vijana ngapi? 12. Na wapi mwingine? Ni mtoto wa baba, baba anampenda, hawezi toka. Na huyu mmoja wa 12, huyu mmoja alikulwa na wanyama. Yusufu alimwaga machozi, hakuangalia mandugu zake, akageuka hivi, akamwaga machozi hivi, akapanguza machozi. Yusufu akarudi kwa mandugu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka uteseke mpaka wakati Mungu atakuinua, hutalipiza kisasi. Praise the living God. Huku katika hiyo hali kwa sababu bado unataka kulipiza kisasi. Kuna watu walikataa kukulipia school fees, mandugu wa baba, mandugu, sister wa mama walikataa kulipa school fees, bado uko na hiyo kinyongo, unasema nikipata kazi sitawasaidia. Ndio inatuma hujapata kazi. Bado uko na hiyo kisasi unataka kulipisha. Yusufu alikaa Misri mpaka wakati Mungu akapelekea mandugu zake ya kwamba sasa uwatawale. Yusufu amgewalipisha kisasi. Yusufu aliuliza akaambiwa yule mwingine alikulwa na mnyama. Hebu piga hiyo picha ya kwamba mwenye amekulwa na mnyama na mwenye anakuuliza swali. Ndugu yangu, sijui kama unaona hiyo picha. Yaani unaniambia ya kwamba ule ndugu yetu mdogo alikulwa na mnyama na ni mimi. Kama ni wewe si ungewaua? Na wamekuja wote. Na wanakuambia vizuri, ule amebaki mdogo ni Benjamin na ni ya mama yake, ule hata hana haja ni mdogo hakumuuza. Wenye walimuuza Mungu ameweleta wote. Lakini Yusufu aligundua ya kwamba wakati mandugu walikuwa wananiuza, wakati mke wa Potifa alikuwa ananishika na nguvu, wakati nimetupwa gerezani, ilikuwa ni kipindi ya Mungu ya kurudiwa. Bwana apewe sifa. Tusimame kwa miguu yetu. Mimi nimefika mwisho wa ujumbe niliokuwa na asubuhi ya leo, ya kwamba inafaa ujiulize ya kwamba umefanya nini, umepokea hii wokovu? Ni nini umetenda ya maana huko kanisani? Ni wangapi rika zako hawako kanisani? Ni wangapi mliozaliwa nao hawako kanisani? Ni wangapi hawana ndoa? Ni wangapi hawana kazi? Ni wangapi hawana hata mavazi? Katika hiyo kipindi naomba kila mtu utatembea tu polepole tu. Unapokuja kwenye